Bwana, dakika 90 za mchezo, hatimaye kwa mara ya pili Simba inapoteza pointi, au kwa mara ya kwanza wakiwa nyumbani wanapoteza pointi. Binafsi huo mchezo umetazama vipi?
Mchezo nimeutazama vizuri na katika football sisi wana Simba, sawa eh? Tunaufahamu mpira vizuri, sawa eh? Tunaufahamu mpira kwa sababu tumefuzu kwenye robo finali mara kibao tu, sawa eh? Kwa hiyo Yanga anapozungumza kwa kupaniki kwamba Simba ni mbovu, sawa eh? Nataka niambie toka klabu bingwa imeanza ni mchezaji gani wa Yanga ambao amepata kiatu cha ufungaji bora? Tushaelewa vizuri? Ni mchezaji gani, sawa eh? Amefanya performance nzuri katika michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo ni kwamba Simba ni timu kubwa, sawa eh? Na Simba ina mechi ina timu ina pointi 12 mezani, sawa. Sasa katika hizo pointi 12, umeelewa vizuri, Simba haiwezi ikaacha kuchukua pointi 9. Umeelewa vizuri? Mimi nazungumza kifootball na timu ambazo tunakwenda nazo kucheza nazo. Umeelewa vizuri? Tuna Vipers ya Uganda. Tuna mechi zao hizi mbili, sawa eh? Tuna Horoya. Umeelewa vizuri eh? Hapa nyumbani, sawa? Na tunaenda kuna Raja Casablanca kwao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapokuja katika swala la kugombania nafasi katika msimamo wa ile kundi, sawa eh? Simba ni lazima watoboe katika kundi ile ambalo tunakwenda nalo. Umeelewa vizuri eh? Huyo Raja Casablanca anaondoka kwenye ile kundi akiwa na pointi hizi 4 na Simba anaondoka katika kundi akiwa na pointi 9. Mimi nataka nikwambie.
Lakini Simba mmekuwa na kauli mbiu, mnasemaga kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Mbali na hiyo, mnasemaga kwamba ushindi wa kwanza mnaupata nyumbani. Kwa mara ya kwanza nyumbani mmepoteza, mnaonaje mbele? Kiza kipoje?
Mimi nataka nikwambie brother, sawa eh? Unapozungumza kauli hizo kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, ni sehemu ya mchezo na sehemu ya hamasa. Sisi tumeelewa vizuri eh?
Na ushindi nyumbani?
Na hiyo kauli mbiu ambayo tunazungumza kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, sawa eh? Ni soga ambayo tunakuja nao sisi Simba, lakini hata Yanga wameibeba kwa hamasa kwamba wahitaji matokeo mazuri kwa wapi? Uwanjani kwao. Sio umeelewa vizuri eh? Wahitaji matokeo mazuri uwanjani kwao. Kwa hiyo hata Yanga mwenyewe akicheza kesho anakuambia kwa Mkapa hatoki kwa sababu ni nyumbani. Hata Raja Casablanca kwao hivyo hivyo atasema kwamba pale nyumbani kwao hatoki mtu. Ni maneno ya kimchezo yapo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inapokuja swala zima la kuhamasisha timu, lolote inaweza ikaongeleka. Na katika football yote yanawezekana, kufungwa, kushinda, kusuluhu, yote yanawezekana. Kwa hiyo hiyo kauli kwamba Simba sijui kwa Mkapa hatoki mtu ni kauli ya kawaida ambayo ipo. Umeelewa vizuri? Ipo na tunaisema kila siku. Sisi Simba tunacho cha kujivunia. Kiatu cha dhahabu pale cha ufungaji bora Afrika kiko pale Msimbazi. Niambie Yanga wana kiatu gani bora cha ufungaji bora ya Afrika?
Tuache historia, tuzungumze mpira wa leo kwanza. Binafsi wewe, mchezo wa leo kwa jinsi mmefungwa goli 3-0, mliteleza wapi? Unahisi kwamba nini ambacho wenzenu wamewazidi?
Samahani kidogo, nimezungumza hayo kutokana na kusafisha kidogo uchafu ambao ulikuwepo hapa. Tumeelewa vizuri? Kwa hiyo hilo swala la kwamba mechi ya leo kwamba ni wapi tumekosea.
Sawa, tumekubali.
Ukiangalia katikati, sawa eh? Yule bwana yule Sawadogo ni kweli ni mchezaji ambaye tumemsajili kwa ajili ya kuitumikia Simba. Hatuwezi tukamlaumu kwa sababu bado tunamtumainia kwamba ni mchezaji wetu, ana mkataba wetu, hatujavunja naye mkataba. Tumeelewa vizuri eh? Kwa hiyo katikati pale katika mechi ya leo ni kwamba Simba kidogo katika kipindi cha kwanza dakika za katikati ili lose. Kwa hiyo hivyo lose nani wakatuasili kisaikolojia wakacheza mpira wanavyotaka wao. Lakini kocha aliona kwamba hii sehemu upo umuhimu wa kumweka Jonas Mkude. Na kweli tumeona movement zake akichukua mpira anaweka watu wanatembea. Lakini tayari kwamba wale Waarabu wameshatuasili kisaikolojia uwanjani. Unavyoangalia kabisa matukio kwamba ametuasili kisaikolojia na winga zake zinatembea. Tumeelewa vizuri eh? Winga zake zinafanyaje? Zinatembea. Kwa hiyo katika mchezo wa leo kwa kweli makosa yalikuwepo katikati na kweli hata nyuma tulikuwa tuko vizuri sana. Tumeelewa vizuri eh? Ukiangalia hata huyu bwana Inonga anacheza mpira kwa kurelax. Anaenda, anachukua mpira, anarudi nyuma. Ni kitu ambacho katika football unatakiwa usonge mbele. Na ukija mbele kule kwa kweli nani Boko ni mchezaji wetu ambaye tunamwamini. Lakini katika mistake za football zinatokea na leo kweli ametuumbisha kidogo. Na katika mchezo uliopita pia ametuumbisha Horoya. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kiujumla timu nzima leo haikuwa katika fitness nzuri.
Sawa, tunaelekea kwenye michuano kwamba tunaelekea kwenye mechi inayofuata. Kipi ambacho kinatakiwa kirekebishwe ili tuweze kupata matokeo mazuri?
Ambacho nataka kirekebishwe, kwanza mwenyekiti wa Simba ajue kwamba Simba ina wanachama ambayo wana maumivu na wanaipenda timu yao, afahamu hivyo. Na Ahmed Ally ni kiongozi ambaye tunamwamini pia, anatakiwa aende kwenye matawi Akatafute ni kitu gani ambacho kitasaidia sisi kupata ushindi. Ukienda kuhamasisha watu wanahamasika, watakuja uwanjani. Lakini je, kuna kabineti ambayo umeiandaa kwamba hapa kweli tunakwenda na kamati yetu ambayo tunapata ushindi? Simeelewa vizuri eh? Kwa hiyo na wachezaji nao watambue kwamba Simba imewaamini. Kwa hiyo wanapokwenda kule Vipers wajue kabisa Simba klabu imetuamini sisi kama wachezaji wao na wametupokea na wanatushabikia. Kwa hiyo wajirekebishe na wajue nini wanafanya, kwa sababu naamini kwamba kipolo, yani kipolo siku zote hakitaji moto mwingi. Simba ni timu kubwa na tunajua. Sielewa vizuri. Ni sehemu ndogo tu kurekebisha saikolojia za wachezaji zikae sawa, tusonge mbele tukachukua pointi 9.
Katika viwango vya Afrika Simba ni namba 10 kama sikosei. Raja Casablanca ni namba 4. Kwa nafasi hii ama kwa gepu hili ambalo lililopo, uweze kuhisi kwamba wale si level yenu.
Kwani alikuja hapa Sevilla ni level yetu?
Al Ahly.
Alikuja Al Ahly ni level yetu?
Vita kaka.
Alivita Club, alikuja Nkana Red Devils, wote tuliweka. Sawa eh? Kwa hiyo ukizungumza katika football, ukisema kwamba si nafasi ya 4, simeelewa vizuri. Mtu anafungwa na daraja la pili. Timu ipo club bingwa Ulaya inafungwa na timu daraja la pili, goli hata 4. Sio vizuri? Kwa hiyo katika football usiangalie hizo distance kwamba uko nafasi ya 4 au nafasi ya 10. Mpira ni mpira tu. Sawa eh? Hao Raja Casablanca kama leo ingekuwa kimewachachia leo, sawa eh? Tungempiga goli 7, goli 5, sawa eh? Ni football inatokea. Yuko nafasi ya 4 angeshukia angekula mkono. Ni kitu cha kawaida. Simeelewa vizuri eh? Sevilla tulifunga karibuni goli ngapi hapa? Goli 4. Sevilla tulifunga goli 4.
Uzembe wa kocha wakarudisha.
Uzembe wa kocha matokeo yakawa tofauti baada ya kutoa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanafanya performance nzuri. Kwa hiyo katika football hatuangalii ule msimamo wa vile viwango. Sawa eh? Mpira ni mpira tu. Sawa eh? Hata kwamba aje hata Man City hapa taifa. Lolote inaweza ikatokea. Simba akamfunga Man City, ni swala la kawaida.
Sawa, mpira ni mpira. Kesho mtani wako anaingia hapo hapo kwenye uwanja ambao wewe leo umenyolewa. Mchezo unatazama vipi?
Mimi niseme tu kwamba usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Sawa eh? Yanga tunaombea dua. Sawa eh? Tunaombea dua kwa sababu anaiwakilisha nchi.
Yule kashirikishwa.
Sio, umeelewa vizuri eh?
Mnaombea dua zuri ama dua baya?
Dua zuri kwa sababu anaiwakilisha nchi. Lakini kwa maneno yao ambao wanazungumza kabla hata ya mechi yao, unakumbuka tulifunga goli moja Oloya. Wakazungumza maneno mengi sana. Walikufa ngapi? Mkufa 2. Sawa eh? Kwa hiyo kesho yote inaweza ikafanyaje? Likatokea. Lakini mimi nataka niseme kama mwana sports. Sawa eh? Kwa kilichotokea leo na maneno haya ambao Yanga wanazungumza, sisi hatupani kwa sababu ni wana michezo. Waende wakacheze mpira. Waende wakafanyaje? Wakacheze mpira. Lakini sapota yetu kubwa, sawa eh? Tutaitoa kwa taifa, lakini kifungwa Yanga ni bora zaidi.
Lakini Simba leo imemwangusha rais.
Ukisema kumwangusha rais, unajua siku zote mtoto anapoenda kufanya mtihani usimwahidi kwamba ukimaliza mtihani ukafaulu nitakupa kitu fulani. Mwache akafanye mtihani. Akisha faulu, ushanielewa?
Surprise na zawadi.
Msurprise kwamba hii kuna wachezaji wa timu ya taifa, unakumbuka walienda wakapewa viwanja. Ushanielewa vizuri eh?
Baada ya kufanya vizuri
Baada ya kufanyaje? Kwa nini vile viwanja hawajaahidiwa kabla ya nani?
kabla hajaenda.
Kwa hiyo pale wanajiamini, sawa eh? Na kwamba sasa taifa inawaangalia wao. Kwa hiyo wataacha kucheza mpira uwanjani, wategemee matokeo wapi? Ya nje, kwa sababu rais kashasema kwamba milioni 5. Kwa hiyo rais ili aone kwamba sisi kwetu tunaweza tucheze mpira, lakini sasa watajiamini kwamba rais kashasema milioni 5. Hizi milioni 5 hizi hata rais atatia mkono wake, sisi tufanyaje? Tushinde.
Kwa hiyo nataka uniambie miongoni mwa sababu ambazo zimesababisha leo mfungwe ni pamoja na milioni 5.
Hapana.
Kuahidiwa milioni 5.
Hapana.
Si umesema kwamba kwa sababu umeahidiwa?
Nisikize vizuri. Rais amefanya kitu kizuri. Sawa eh? Na tumfundishi rais kufanya mambo yake. Sawa eh? Lakini hisia zetu kama sisi mashabiki na wana football, alitakiwa afanye surprise baada ya mechi ili wachezaji wasijiamini kwa kupitiliza, japo ni hamasa kwamba wataenda kucheza ili wapate ile pesa, lakini je, maandalizi ya huku nje, hawa viongozi wamejipanga vipi? Msishabikie milioni 5 tu, angalieni na mchezo ambao mnaenda kucheza.
Sawa, ongea na washabiki wa klabu wa Simba kwa matokeo haya ambayo yametokea.
Mimi niombe mashabiki wa Simba tutengenezeni mfumo mzuri wa kuipenda kwanza timu yetu. Sawa eh? Mashabiki maandazi. Sawa eh? Mtu hata kama anavaa jezi ya Simba, brother, mimi nataka nikwambie kwamba amekweli anaipenda timu yake, lakini shabiki maandazi ni yule ambaye hapendi kufungwa. Shabiki maandazi ni yule ambaye hapendi suluhu, anapenda kushinda tu. Lakini football ipo hivyo. Kwa hiyo nataka niwaambie wana Simba, sawa eh?
Tuisupport timu yetu. Sawa? Tumewabeba Yanga mara ngapi? Sawa? Michuano hii tumewabeba Yanga mara ngapi kupitia mgongo wetu sisi? Kwa hiyo pia tusione tabu kuendelea kuisupport timu yetu. Tutacheza na Azam, tukicheza na Azam tena kucheza na Vipers, tuendelee kuishabiki.